E bwana, mambo vipi? Mambo liaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na mwanadada Zari the Boss Lady. Na voice ya Zari Boss Lady ambayo amevujisha Lady na kuhusiana na issue ya Shakibu kuwa falafala, Shakibu kutokuwa mwelewa, Shakibu kuwa mpumbavu mpumbavu, Shakibu kupanic panic. Si maneno yangu, ni maneno ya Zari Boss Lady kwamba bwana jamaa hajui kujielezea, safiri kutoka nje hajui kujielezea kabisa, naojiwa hivi ya anaongea vile, anaojiwa hivi anaongea vile, hajui kujielezea. So Zari akawa anamuomba Lady na msaada aweze kumpa somo na kumwelesha Shakibu namna ya kuzungumza anapofika kwenye labda kwenye ubalozi au kwenye airport, anapokuwa anaulizwa maswali mawili matatu kabla hujaingia kwenye nchi ya wengine, lazima uulizwe yale maswali tofauti tofauti, au sio? Sasa Shakibu yeye anakuwa na panic, anashindwa kujielezea vizuri. So Zari akawa anasema ni farafara fulani hivi na nini, unajua zile. Tumsikilize hapa Zari, alafu tutakuja tuone kitu gani ambacho Juma Lokole kaweza kukiandika.
Hebu mpe briefing, mpe briefing nani. Hajawahi, the only international trip amefanya ni Dubai, na Dubai they are not so strict at their airport. Hiyo ya UK, even if you are have everything, you know they ask. So you need to give him a briefing. Tell him tambula ne invitation letter, tambula ne accommodation, atambule na buli kimu buli kimu, omuwe briefing because randomly, unajua Shakibu ana panic. He's not very insecure hivyo kuingia kwenye counter mtu anakuuliza questions and you start answering, ana panic. Ye mwenyewe hajaamini vile alivyo, hajaamini. Wataanza kumuuliza and then he will start saying vintu bitakwatagana. Muwa accommodation, omugambe olina artist bamulina show wazze oli manager wa artist biki, omuwe briefing nga bamubuuza we bamubuuza nga buli kimu akimanyi. Ah, kankana. Ah, kwa ufala wake hapo hapo ndio nampendea, sigale nga ali fala, yani wakikuwaga na akili mingi. Basi kisusa muleke asigale wake. Yani itakula kwake. Mme wangu ajiamini, hiyo ndio nakwambia. Kwanza kabisa anakuanga na haya, anaanza kuogopa, ana panic, anavuka bata balina okuba sharp nabo bafuuka bufusi.
So hicho ndicho ambacho Zari aliweza kukizungumza. Juma Lokole hapa kaja akasema he, he, he. Jamani, Zari the Boss Lady, kwa nini unamuita shemeji mpumbavu? Sijapenda bwana. Nai official naye akaja akasema anampendea ufara wake, alafu akacheka kwa sababu kwamba hapo nimecheka mwenyewe kweli. Kwa sababu kwamba wa bongo bwana, kwa kufuatilia vitu vya kijinga ndio maana akaja akasema kwamba moral of the story, wanaume tafuteni fedha. Kwa sababu jamaa anazalilishwa, anatukanwa sababu ya hana hela. Kwa sababu kwamba madharau madogo huwa yanapungua. Yakaja akasema mbona hajamdharau, ukimsikiliza utafahamu alichokisema. Mumewe ana panic na pengine kwa kuwa hajawahi kwenda London, na akasema yeye anampendea huo huo ujinga wake kutokana na watu wanamcheka yule mwanaume. Sasa dharau gani hapo? Akaja akasema kwamba mtu fala bado anampenda, anasema kwamba ila kudadeki hizi mboga ngachokaga mie. Kwa sababu kwamba leo kichwa changu kimechoka sana, simuelewi huyu bibi kabisa. Kwa sababu kwamba kwa ufara wake huo huo ndo anachompendea. Anasema kwa so anadeti na mtu kwamba sio anadeti na mtu ili kwamba so anadeti na mtu ili ampelekeshe. Anasema maana angejua ni mjanja mjanja angempiga hata kwamba angempiga hata pesa. So Zari yupo comfortable na huyo fara wake. Huyo akaja akasema du, vile wakwenu, kwamba vile wakwenu bongo ufanya. Kwa sababu kwamba ndo maana alishindwa Diamond Platnumz pamoja na hela yake, alitaka kumgeuza fara kumpelekesha pelekesha. Kwa sababu kwamba sasa hata wewe unaweza kuambiwa mumeo mbaya, lakini si unakaa naye kwa sababu unampenda au kwa kuwa hutakiwi na wazuri. Tatizo wa bongo mnatafasiri vitu tofauti na mtu alichokusudia. Hilo ndo tatizo kubwa la Watanzania.
Kwa sababu kwamba mwanaume akiwa hana hela huwezi kujiamini. Anasema sometimes yeye Zari ndio anakosea, umemwona mtu wako hali ya uchumi ndogo, unampeleka huko vipi? Kwa nini usimpeleke sehemu ya kawaida ambayo hajulikani ni maskini wala tajiri? Anasema kwamba yani kama baa za Tabata zote tupo sawa na tuna enjoy life letu. Akaja akasema do, kwa nini umetaja Tabata jamani? Pia akaja akasema sasa yeye kawekwa VIP kweli. Anasema kwamba amwache mumewe sehemu ndogo haiwezekani. Kwa sababu kwamba Juma, wewe ile siku Zari atakuamkia utatia akili kwamba utatia akili but kwa sasa hivi wewe unamsema kwa mabaya tu kwa Zari Boss Lady na Shakibu anachokifanya. Mwingine pia akaja akasema kwamba anachompendea Zari pamoja na Kiingereza chake na pesa zake huwa asahau kuongea kikwao. Tena mara nyingi anapenda sana kuzungumza Kiganda. Akaja akasema kwamba International Airport hazinaga mjanja, hasa kwa mara ya kwanza ni kawaida kuwa na hofu, hakuna fara wala mjanja. Kwa sababu kwamba jamani, mimi nimemwelewa Zari vizuri, alitaka mumewe aambiwe vizuri, maana alikuwa anambishia baadhi ya mambo, anajua ni rahisi kama anavyoenda Dubai. So alijaribu kumweleza Ledina jinsi alivyo mumewe mwoga, halafu hana confidence. Jamani, sioni ubaya kwa Zari Boss Lady, sio kwamba alikuwa na lengo la kumsimanga mumewe, hapana, alikuwa hataki mumewe aaibike immigration. Anasema jamani, mpumzisheni dada wa watu. La, anasema ila kwenye ugomvi kila mtu hutafuta cha kuumiza upande wa pili. So yeah, hizo ni baadhi ya comment za watu kwa Juma Lokole.